Namna ambavyo mliweza kuratibu masuala hayo mpaka wenzetu wale wakaweza kwenda kustirika kwa mujibu wa taratibu na imani zetu za kidini na kadhalika na kadhalika. Lakini jingine, mara baada ya kutoa shukrani hizo kwenu na kutoa pole nyingi kwenu, nitumie pia fursa hii kutoa pole kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wote ambao waliguswa na misiba hiyo ya wenzetu hao ambao walipoteza maisha. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo nilisema niwaite, na nashukuru mmefika na kujitokeza kwa wingi. Lakini jingine, nitaka nitumie fursa hii sasa kutoa kwanza kuwataarifu rasmi. Najua mnafahamu kwamba timu zetu mbili za Yanga na Simba zitakuwa na michezo mikubwa ya kimataifa katika kipindi hiki kifupi, na tunatarajia kuipokea timu ya Yanga kwa ajili ya mchezo wa hapa Pretoria, kwa ajili ya mchezo wao na timu ya Mamelodi ya hapa Afrika Kusini tarehe 5 mwezi huu wa tatu, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Loftus uliopo hapa Pretoria. Naamini na mmenihakikishia kwamba Watanzania wetu, mashabiki wa soka ndani ya Afrika Kusini, nje ya Afrika Kusini, mashabiki wa soka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wingi wamejipanga kusherehekea vyema timu zetu na kuzishangilia ipasavyo. Sisi kama kawaida yetu hapa Afrika Kusini kupitia jumuiya za Watanzania tumejipanga pia vizuri kwa ajili ya mapokezi ya timu ya Yanga watakapofika kwa ajili ya kujumuika nasi katika kusherehesha mchezo huu. Tunaitakia kila la heri timu ya Yanga, tunaitakia kila la heri timu ya Simba katika kuwakilisha na kupeperusha bendera ya taifa letu kupitia michezo hii. Sasa zaidi ya hayo, sasa mengine sasa yanayofuata sasa, naomba mwandishi sasa uache tuhitimishe kwa ujio wa klabu ya Yanga. Ni matarajio yetu kwamba wote mmesikia kwamba siku ya tarehe 5 mwezi wa 4 watakuwa na mchezo na timu ya Mamelodi ya hapa Afrika Kusini, mchezo ambao utafanyika katika uwanja wa Loftus. Kwa matarajio yetu ni kwamba wakati wa mapokezi ya timu ya Yanga, lakini wakati wa mchezo wenyewe, basi sote kwa pamoja tuhamasishane Watanzania kwa wingi tujitokeze ili kuja kuishangilia timu ya Yanga bila kujali ushabiki wa timu zetu nyingine. Yanga inapokuja katika anga ile Afrika Kusini inakuja kuiwakilisha nchi yetu, kuiwakilisha taifa. Kwa tujitokeze kwa wingi kuwashangilia ili kuwapa moyo, na mwisho wa siku ni matarajio yangu kwamba ujumbe huu basi mtaweza kuufikisha kwa watu wengi zaidi ndani ya Jamhuri ya Afrika Kusini. Asanteni sana kwa kuja, asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba yale yote tuliyoyaongea kuhusiana na mustakabali wa Watanzania wenzetu ndani ya Jamhuri ya Afrika Kusini basi tuyazingatie na tuufikishe ujumbe huu kwa wote ili kila mmoja aweze kuufahamu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu atubariki na sisi sote. Asanteni sana kwa kuja. Sasa tupige picha basi. Tunapigia hapa. Tutatoa